Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo anawasili katika shule ya msingi Marui. Lengo lilikuwa ni kuzindua kisima cha maji chenye urefu wa zaidi ya mita 200 kitakachosaidia kumaliza kabisa kero ya ukosefu wa maji. Mara baada ya kuzindua kisima hicho, Mheshimiwa Mwegelo akatoa onyo kali kwa wale wote watakaotumia maji ya kisima hicho kama chanzo cha biashara.
Bila maji kuna uhai? Sasa inakuwaje leo tunaleta mradi alafu kuna watu hapa wanataka kufanya mradi wanauza? Sasa dadangu Asha, afisa tarafa, tukikamata vijana wanafanya au wazee wakina baba wanafanya mradi hapa, niletee mimi, tunaweka ndani. Mungu kawapenda na muombe sana dua.
Balozi wa Shelisheli ambaye pia ni mwanzilishi wa shirika la Africa Reflection Foundation ARF, Mary Von Pool, pamoja na mkurugenzi wa taasisi ya Gulam Hussein Nafis Jan Mohamed wanaeleza sababu iliyochangia kufadhili ujenzi wa kisima hicho.
Mimi mara nyingi natembea kijijini, naona watoto wanatembea kilomita 9, 10, 5 ngapi wanakuja shuleni. Watoto wakifika pale wana njaa, wana kiu, hawezi pata maji, hawezi kusoma vizuri. Watoto angalia hii vizuri, ukifungua maji unafunga utaratibu, sio kucheza cheza cheza. Sio kisima yangu, sio kisima ya mkuu ya wilaya, sio Nafisa, ni kisima yenu.
Nimejitolea katika taasisi yangu nikishirikiana na African Reflection Foundation kuwaondolea wanakijiji wa Marui Mipera kero hili ya maji kwa kujenga kisima hiki chenye maji safi na salama.
Wananchi ambao ni walengwa wakubwa wa mradi huo wanaeleza furaha walionayo.
Wananchi tumefarijika, kilio chetu Mungu kakisikia, katujalia kiongozi wetu, katusimamia mpaka tumepata maji. Tunashukuru sana.
Tangia tulipoanza shule mpaka tumemaliza shule darasa la 7 tulikuwa tuna adhabu sana kubwa ya maji. Yaani tunatoka na hapa asubuhi tunaenda kuchota, tunaenda kusubiria maji kwa mabondeni. Labda tunaweza tukarudi hapa saa 7, masomo hatuyapati.
Ahmad Nanode, EATV saa 1, Kisarawe.